Juzi kanipa taarifa tuna matatizo ya maji skuli, nikamwambia sawa. Kwa hivyo kwanza si tatizo la skuli tu, hata hii Shumba nzima na tatizo, maji yamepungua.
Ni lazima tutumie muda wetu kuweza kuwasimamia wananchi. Wananchi wakianza kulalamika, wanailalamikia serikali. Sisi watendaji tukicheleweshwa mshahara kidogo tu, midomo iko juu, lakini tunashindwa kuwajibika. OCD, mimi nakwambia mchukue mweke ndani, alafu taratibu nyingine zitafuata.
Kwanza
Hichi kilichopo ni kuwa wamesikia kama kuna viongozi wanakuja, au sivyo?
Ndiyo,
Kwa hiyo ina maana wao leo hii wanafanya ile juhudi, wapi tuweze kutafuta maji ili tuweze kubabaisha, au sivyo? Lengo kubwa ni kubabaisha, si chengine.
ndiyo, kwamba akija kiongozi maji yaonekane yatoka, yaonekane kwamba hakuna tatizo.
Ehe, yaonekane maji yapo, ni kubabaisha. Wakati wananchi tunaacha wananchi wanalalamika. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kubabaisha, au sivyo?
Ndiyo.
Basi atakwenda kukaa.
Usiku sipati kupumzika kwa ajili ya kutafuta maji masafa. Maji hakuna, na kero hii inajulikana mpaka tunapofika hatua kufuatilia, tuambiwa tayari ripoti zisharipotiwa, lakini changamoto bado iko. Ile raha ya kusema leo mimi nalala na mume hunayo kwa ajili ya kutafuta maji, utafute maji upate. Ukisema leo nalala na mume, asubuhi huna maji ya kuoga. Kwa hiyo ni tatizo, ina maana imekosekana mpaka kufanya shughuli ambazo kuwa ni za kibinafsi. Kwa hiyo kwa kweli kero la maji liko na linatuumiza, linatusumbua. Tunaomba cha kufanyiwa ni kutafuta ambako kwa kuna maji yaweza katueneza shehia ya Shumba mjini nzima ili tatizo likaondoka.
Tuna karibuni miezi 6 maji hayapatikani, si maeneo mamoja, yani takriban Shumba nzima maji hayapatikani, na paipu nyingi zataka zitolewe kwa sababu zishachakaa, ni mbovu, zishakuwa na muda. Tatizo linajulikana mpaka na maafisa wa maji wanalijua kama maji hayapatikani kwa sababu washaelekezwa.
Miezi 3 pale skuli maji hatupati. Kwa pale skuli ninavyofahamu mimi ni katika kipindi cha miezi 3 pale hatupati.
Tuna matatizo ya maji, tena tatizo hili lishakuwa sugu kwa muda mrefu, linatengenezwa lakini linarudia, linatengenezwa linarudia. Karibuni mwezi uliopita tulihamasisha wananchi, tukafukua bomba tukalisafisha, angalau kwa 25% tumepata angalau maji, lakini bado lipo. Skuli hayafiki kabisa, kwa sababu tuliliacha njiani, na mamlaka ya maji wanalijua hili, siku hadi siku tunalo, twawaambia. Sasa tatizo la maji lipo, tena lipo hapa skuli, limezidi kututisha kiu, kwa sababu tayari ujenzi tunao, tuna ufadhili, lakini tatizo yenyewe wanafunzi tunawabebesha maji, wazee wanatafuta chakula hatuwapati, ujenzi ukisimama. Sasa tatizo bado lipo. Tunaiomba tu serikali ihamasishe zaidi mamlaka ya maji. Tunatakiwa hasa chanzo cha hii matatizo ya maji nini ni?
Kwa kweli tatizo linalotusibu katika skuli yetu ya Karume kwanza ni tatizo la maji. Maji imekuwa ni kikwazo, kwa sababu hata mafundi tunapopata ufadhili kama huu, mnaona kama hivi imetubidi walimu watuombe nini tufanye tuweze kuendeleza huu ujenzi. Imebidi tumechukua maamuzi ya kuwakosesha wanafunzi masomo wakati si haki yao kufanya kazi hii ya kubeba maji, lakini leo hii ndio wanaofanya mtiririko wa msaada wa maji, alimradi shughuli ziweze kuendelea. Serikali ituangalie kwa kina kuangalia tatizo hili ili wanafunzi wapate muda wao wa masomo, tusiwatume katika shughuli kama hizi. Mkuu wa wilaya ametekeleza wajibu wake wa kisheria, pamoja na kwamba ana uwezo wa kukaa naye akazungumza naye kuweza kutatua tatizo hili, lakini yeye wakati ndiye mhusika mkuu na analijua hili, basi mimi nasema kwamba bado katekeleza uamuzi wake wa kisheria.